Kiachana nayo ni kwamba viongozi wa kanisa la Full Gospel wameeleza kuunga mkono pendekezo la kutaka makanisa yadhibitiwe ili kuondoa wahubiri bandia. Wakizungumza mjini Marsabit walipowaongoza Wakristo kutoka kanisa la Meru Full Gospel katika kutoa misaada ya vyakula kwa wakazi wa Marsabit, makasisi hao aidha wamepinga mswada wa bajeti wa mwaka 2023.
Uovu wako tunaowatetea kutoka nje Bwana.
Mungu alipeana the Ten Commandments ili kuwe na regulations, na tuna encourage serikali ya Kenya ihakikishe kwamba pamoja na consultation ya makanisa kwamba kuna regulation ili kanisa uongozi ujulikane, kila kanisa ijulikane inaanza wapi, inafundisha nini, kiongozi wao ni kina nani, na tuhakikisha kwamba tuna support serikali kwa njia zote, hata za kulipa kile tunapaswa kulipa kama kanisa kwa serikali ili services tupewe. Jambo la pili, kama vile umeona tumepeana chakula hapa Marsabit, ni kumaanisha kwamba maisha ya Wakenya bado iko wako na mambo mazito inayowakabidhi. Tunashukuru Mungu ametupatia mvua, lakini pia serikali ya Kenya inapaswa kuhakikisha kwamba maisha imerahisishwa kwa Wakenya ili wapate chakula, waweze kusomesha watoto na mahitaji kama hayo.
Hata wale walio katika nchi, the whole entire nation, wangekuwa na upendo wa kufikia wale ambao wako na njaa. Ni vizuri kama vile tumefanya, tumekuwa na upendo wa kukuja kuona ndugu zetu na kuwalisha. Kwa hivyo hata nyinyi tungewaomba mkuje mtembee katika maeneo haya ambayo yanahitaji watu kulishwa.
Ile upendo wamelete ya msalaba kuja kulete kueneza neno la Mungu, tunasema asanti, na pia wametukumbuka hata nasi tukiwa wakaaji wa Marsabit, na wameleta upendo kwa wachungaji wote, na hiyo inaleta upendo na amani kwa Marsabit.